Baada ya Simba kupata matokeo, kila mmoja ameleta mawazo yake. Wako watu wanaamini kwamba matokeo mabaya ya Simba Sports yamesababishwa na management ya Simba. Au ni neno la Kiingereza limekusumbua?
Wewe mawazo wewe kama wewe.
Atulia basi kwanza. La pili nikasema kuna watu wengine wanaamini matokeo mabaya yaliyopata Simba yamesababishwa na technical bench. Kwa maana wanaleta hoja, wanasema mwalimu ameshindwa kuamini baadhi ya wachezaji nini? Vijana. Nikaenda mbele nikasema kuna watu wengine wanaamini kwamba wachezaji wa Simba wameshindwa kujituma ndio sababu ya kupata nini? Matokeo. Lakini mimi kwa upande wangu nikasema mimi naamini mpira una nini? Matokeo. Na moja iliyotokea ni tokeo la nini? Na nimesema awali, ukicheza vizuri utapata matokeo, usipocheza vizuri huwezi kupata. This is football. Mimi sibishani, mimi nazungumza watu waelewe.
Hatubishani hapa, hatubishani brother. Tunaongea.
Muchacho ni mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi nimesema hakuna mshabiki.
Kwani mwanachama hawezi kuwa mshabiki?
Leo
Anakimbia hapo.
hii mimi nimejibu. Sasa kama unataka kuleta
Hujajibu brother, unakimbia. Mwanachama hawezi kuwa mshabiki.
mshabiki ni opposition nyingine na mwanachama ni sehemu nyingine.
Maana yake nini?
Nataka nikupe mfano mdogo.
Nataka jibu.
Mwanachama, klabu ina haki ya kumwajibisha kwa mujibu wa katiba. Shabiki kwa mujibu wa katiba ya Simba hayana haki ya kuwajibishwa na katiba.
Hatujazungumzia uwajibikaji brother.
Tulia basi kwanza, ngoja basi.
Hatujazungumzia uwajibikaji.
Tulia basi kwanza Juma.
Kwa hiyo maoni yake hayana nguvu.
Unataka kushindana, nataka tuongee.
Tunaongea tu, watu wanasikia.
Na ndio maana Juma nikasema kuna mshabiki na kuna nani? Mwanachama. Mimi nimezungumzia mshabiki. Leo hii kama utaleta talanta ulete, lakini ukweli hayuko mshabiki yoyote wa timu ambaye anayekwenda uwanjani akaamini kwamba yeye anakwenda uwanjani timu yake anakwenda kufanyaje?
GB 64 mwanachama mshabiki.
Anakwenda kufungwa. Tutakwenda, tutafika huko, tutafika huko Juma.
Na ndo tunafika,
Subiri ujibiwe kwanza alafu ndo uulize. Mbona tetemeka? Maiki hizi leo ziko nyingi.
changamka basi.
Alafu bahati nzuri maiki nimeziita mimi, nimeandika katika comment yangu.
Usikimbie maswali.
Kwa hiyo mimi yawezekana ndio mwenye shughuli kuliko mtu mwingine.
Hiyo sio hoja.
Mimi nimeandika kwenye comment kwamba Jumamosi waandishi, Jumatatu waandishi, nitakuwa maeneo ya stesheni.
Bana anachomoka hapo. Brother, tunataka majibu, tunataka majibu za maelezo hayo kuita Tulia Ackson.
Tulia basi kwanza Juma, tulia. Nilichozungumza na nitaendelea kuzungumza kwamba matokeo yaliyotokea ni matokeo ya mpira, na siku zote shabiki kabla ya mpira anaamini kwamba timu yake inakwenda kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye anaamini kwamba timu yake anaweza kutabiriwa kwenda kufanyaje? Kufungwa, huo ni mtazamo wake ambao mimi binafsi sihitaji kuingia kwenye mtazamo wa mtu. Lakini mimi kama Kisugu ninachoamini, siwezi nikasimama mbele ya maiki timu yangu inacheza mfano Ijumaa nikasema nakwenda Taifa kushuhudia timu yangu inafanyaje? Inafungwa. Mimi. Kwa hiyo kama atatokea mtu mwingine, huo mtazamo wake mimi siwezi kufanyaje?
Unamwona kama mpumbavu. Umeelewa bwana? Ndio maana nimesema hizi timu ni za mashabiki. Si umeelewa? Timu za wananchi. Umeelewa? Kwa hiyo wasikilizwe hao watu. Umeelewa? Yanga anafanikiwa kwa namna gani? Ukimwangalia Engineer Hersi, yeye anatembea kwenye matawi, anakaa na wazee, anakaa na vijana, anakaa na watu ambao walikuwa wadau kwenye football, wachezaji wa staff. Umeona bwana, majanti wale viongozi anakaa nao, tufanyeje? Unachukua line mbalimbali, unazifanyia kazi. Sasa ukishakuwa na mtu wa namna ile, kiongozi wa namna ile, huwezi ukadrop kwa sababu watu unawashirikisha, umeona bwana, maoni yao unapata, wanakupa na nini na unawafanyia kazi. Sasa engineer kwa staili atawasumbua sana. Umeelewa bwana? Na kupitia msemaji wao nani Ally Kamwe.
Dosto mzee wangu, muda mrefu naona mdomo unacheza hivi, unamwangalia Kisugu, unamtamani, unampa maelekezo gani?
Kwanza nampongeza sana ndugu yangu Kisugu. Miongoni mwa jambo ambalo leo amekwenda kunielezea na kuelezea umma kwamba anaipongeza klabu ya Yanga. Hili jambo halijakuja kwa bahati mbaya. Watu wa Yanga ni watu wenye IQ kubwa sana. Na watu wa Yanga ni watu wenye very high IQ. Na ndio maana unaona hata kwenye shughuli za kijamii wao wanakuwa kipaumbele. Jana palikuwa na tukio kubwa sana la kiuzalendo ambalo limefanywa. Ndugu yetu Mwalimu Yanga alikwenda kuonyesha nini maana ya wananchi. Haya mambo hakupaswa kufanya Mwalimu Yanga. Haya mambo alipaswa kufanya Mikoi Kisugu.
Alipaswa kufanya K Mziwanda, Agi Mzaramo, Dr. Mo, hii ndio ilikuwa jukumu lao. Lakini kutokana wao wameshindwa kuji awareness, wamemwachia mwalimu Yanga. Lakini kwa hapa namna Kisugu alivyozungumza, anaposema anaipongeza Yanga, naona Kisugu anaenda kwenye njia iliyonyooka sasa, kwa sababu muda mrefu sana amekuwa ni mtu wa kupindapinda, lakini leo amenyooka. Na nichukue fursa hii kuambia wanahabari, sisi tutakuwa kama watu wanaonyoosha watu mistari.
Inaingia.
Ndugu yangu Kisugu, nimekuandalia kila hitaji ambalo unalitarajia, nikimaanisha furaha. Tuna tawi pale Posta, mimi ni mratibu katika hilo tawi, niko tayari kukupambania kama hutojali, kuja kukupa kadi ya wanachama. Umeonyesha uungwana wa hali ya juu sana leo. Hujawahi kuonyesha tangu kipindi hicho, tangu kipindi ambacho ulikuwa unauzungumzia mpira.
Amekuwa
Sasa anatoka kwenye uchawa, kwa sababu kwenda
Kwani ni chawa Kisugu? Mimi ninavyomjua ni comrade kabisa, mtu nguli.
Kisugu ni chao
sio mimi, yeye mwenyewe anajua kwamba ni chawa aliyokubuu.
kwa kauli yake.
Yeye alikwenda kukiri kwenye media fulani, amesema mimi ni chawa niliyokubuu. Tunamwombea sana Mungu Kisugu atoke kwenye hali hiyo, kwa sababu ni hali ya hatari sana.
Yeye ni wewe ni chawa uliokubuu.
Usijibu kwa jazba hiyo baba.
Kwanza ni kweli kwamba mimi nimesema, na katika jina ambalo nalipenda sana sana duniani, hili jina la kuitwa Michawa kwangu na burudani sana. Lakini niseme jambo dogo sana, ukitaka kuishi na mtu asiyejitambua tumia akili ndogo sana. Kuna muda mwingine unaweza kumwahidi mtoto wako, leo baba nikirudi nakupa 20,000, ukikosa unanunua pipi, unampa maneno mazuri, anafurahi, anapiga makofi, mnaishi yote.
Najitambui nani sasa?
Zamu yangu,
Nimeuliza swali maana nipo kama mwandishi hapa.
zamu yangu. Nimesema kuna muda ukitaka kuishi na mtu asiyejitambua usipambana naye. Maneno ya Waswahili wanasema mjinga mpe cheo, sio ya kwangu, ni maandishi yameandikwa. Na ndio maana sikutaka kwenda mbali, nikasema mfano mwanao mwahidi leo nikirudi nakupa 10,000 ukakosa, ukimpa pipi na maneno mazuri anakukubali, baba yake akukubali. Kuna muda mwingine Kisugu naishi kwa akili nyingi, umeona eh? Ukitaka kupunguza kasi ya watu wasiojitambua, basi kubaliana nayo ili kasi yao ifanyeje? Ipungue.
Lakini Dosa hajakusingizia.
Tulia basi kwanza, tulia.
Umeongea mwenyewe lakini.
Tulia Juma. Juma usiwe na haraka, zamu ya kwangu.
Mimi nimetulia. Sawa.
Alafu kuna mtu hapa akasema yeye leo ana uchungu wa Simba kuishauri namna Simba kufanya mwakani wa mabingwa Afrika. Sijui ana mapenzi nayo gani kiasi kwamba anaishauri Simba isajili vizuri. Hizi ni propaganda ambazo zimepitwa na wakati. Swala la kusema kuna mashabiki ambao wanawashtumu viongozi wa Simba, nimesema mimi ni wapo na nimezungumza wana haki. Hili sio Simba tu, nimetoa mfano, kuna timu moja kutoka Kenya, kiongozi wake aliwaita mashabiki wala miogo.
Sahihi.
Kenya kweli?
Sina eleweka vizuri eh? Kwa hiyo timu inapokosa kufanya vibaya vizuri, kila mmoja na mtazamo wake. Leo mwandishi umesema Yanga wanakwenda kuchukua back to back mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Kabla ya Yanga hajachukua mara tatu, nani alichukua mara ngapi? Hapa mbona mnakuwa na kigekeziko?
Mara nne.
Kabla Simba hajachukua mara nne alichukua nani? Mara ngapi? Unajifunza nini? Hapa kuna jambo linatakiwa wana mpira lazima wajifunze.
Dosa umejifunza nini?
Atulia basi kwanza, wewe Mike, lete huku.
Naomba nimalize.
Lete mimi nisafishe.
Ngoja.
Lete basi, tulia basi nisafishe mimi wewe.
Changamka basi.
Mimi ndio nimewaita hawa. Na wewe kesho andika kwenye Instagram, waandishi njoeni tutakuja kuzungumza nao.
Maliza basi na sisi tumalize.
Shughuli ya kwangu. Mbona mna wivu?
Wivu kwenye kuzungumza tena.
Swala ninapotaka kusema, tunapoingia kwenye mashindano lazima tukubali tunakwenda kufanyaje? Kushindana. Na maana ya ligi mara nyingi katika kipindi kile ambaye anacheza vizuri ndio anaweza kuwa nani? Bingwa. Na ndio maana ukiangalia ubingwa wa nchi toka 65 mpaka leo kuna mpishano namna ya kuchukua nini? Ubingwa. Ukimwona huyu anachukua mara mbili, huyu atakwenda kuchukua mara ngapi? Mara moja au mara tatu. Ukimwona huyu anachukua mara nne, huyu atakuja kuchukua mara tano. Kuchukua awamu ya ngapi? Ya tatu.
Chukua miaka mitatu nyuma iliyopita. Kwa hiyo kuna muda ukifanya vizuri utachukua ubingwa, ukikosa kufanya vizuri utachukua nini? Ubingwa.
Dosa.
Kuchukua awamu ya ngapi? Ya tatu. Chukua miaka mitatu nyuma iliyopita. Kwa hiyo kuna muda ukifanya vizuri utachukua ubingwa, ukikosa kufanya vizuri utachukua nini? Ubingwa.
Dosa. Tuzungumzie